Bismillah.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tupata bahati kubwa kabisa kupata mgeni katika Markaz Jabir hapa katika jiji la London.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wetu mpendwa, Sheikh wetu Khalid Al-Abd. Assalamu alaikum Sheikh, vipi hali yako?
Jazakallahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bkhair, barakallahu fikum.
Mzima?
Ahlan wa sahlan.
Na ndugu zetu Waislamu katika nchi hizi za Uingereza au tunasema Europa, la shaka wanaishi wao na familia zao.
Naam.
Vipi Muislamu leo atahakikisha kwamba anamlea na anamthibiti mtoto wake katika maadili ya Kiislamu katika nchi kama hii, Sheikh wetu?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla yusikum Allahu fi auladikum. Sami'na wa wassayna al-insana biwalidayhi, walakin yusikum Allahu fi auladikum. Hadhihi wasiyatun aidan min Allah fi kayfiyati tarbiyati wa tanshi'ati al-awlad.
Amesema Sheikh wetu akijibu kwamba kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuhusia sisi kuwafanyia wema wazazi wawili, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni kuwalea vyema watoto wenu.
Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anasema katika Qur'ani, enyi mlioamini, mcheni, iogopeni, iokoe nafsi yenu na familia zenu moto wa Jahannam ambao kuni zake ni watu na mawe.
Wa amma manhaju an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-i'tina al-kabir lil-atfal, سواء كان قولا أو فعلا منه عليه أفضل الصلاة والسلام، كان ينظر إلى الأبناء والصغار ويقول لهم يا غلام يا بني، كلمات كلها فيها تعليم وتربية.
Allahu Akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa anazingatia sana maswala ya kuishi vyema na watoto, akiwa akiwanasihi, akiwaita kwa majina mazuri, akicheza nao vile vile, akiwa anawanasihi masahaba mbalimbali vipi waweze kuishi na kuwalea watoto wao katika maadili ya Kiislamu.
لذلك نحن علينا جميعا أن نقوم بهذا الجهد وأن نتعاون. أولا أن يتكاتف الأولياء بحيث يخرجون بمنهجية واضحة يعولون عليها بكتاب الله وسنة رسول الله لتربية أبنائهم.
Na ndio hivyo hivyo anasema Sheikh wetu kwamba sisi kama ni wazazi ambao tunaishi katika nchi hizi za uzunguni kama wanaosema, lazima tuwe mkono mmoja katika kusaidiana kuhakikisha kwamba maadili ya Kiislamu, Qur'an na Sunna zinapandikizwa katika akili na nafsia za watoto wetu.
عندنا عدة نقاط في كيفية تربية هؤلاء الأبناء.
Kuna mambo kadha ambayo yatasaidia wazazi kuwalea hawa watoto.
أولا أن نستحضر أن تنشئة الأبناء وتربيتهم على الدين سوف يعود إلينا بالنفع أولا نحن، لأنهم سيكونون تاجا لرؤوسنا يوم القيامة.
Kwanza kabisa kuihisisha nafsi zetu kwamba malezi yetu bora ambayo tutawapa watoto wetu yataturudia sisi kama zawadi kubwa siku ya Kiyama ambayo tutavalishwa taji ya malezi mema ambayo tuliwapa watoto wetu.
الأمر الثاني أنه مهما عمل الإنسان في تربية أبنائه فليعلم بأن عمله لن ينقطع، حتى بعد وفاته سيستمر العمل. ولذلك في حديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما يدخل الجنة ويرقى يقول أن لي هذا، قالوا لاستغفار ولدك لك.
Allahu Akbar. Na kila mmoja lazima azingatie kwamba malezi bora yote ambayo anampa mwanaye yatamrudia yeye kwa manufaa hapa duniani na kesho akhira. Hata watu itafika siku watapoingia peponi wataona kwamba wanapandishwa daraja baada ya daraja, watashangaa na kuuliza hii daraja imetoka wapi? Anasema hii ni kwa sababu ya istighfari, msamaha ambao alikuwa akikuombea mtoto wako baada ya kufa kwako.
ولذلك الآن علينا بعد معرفة هذا الفضل والثواب العظيم أن نتخذ الإجراءات التالية.
Naam. Sasa baada ya kusikiliza haya na umuhimu na fadhila za kuwalea watoto, sasa tusikilize yapi ambaye yatatufaa na kuyafanya kupitia swala hili.
أولا أن نجعل لهم المكان والبيئة التي تعلمهم أمر الدين،
Jambo la kwanza kabisa tuweke mazingira na pahala ambapo watawasaidia wao kupata taaluma nzuri za dini.
أن نحببهم للدين وقولوا للناس حسنا، يعني أن نتكلم معهم بحيث نحببهم للدين لا أن نرغمهم على الدين.
Naam. Naam.
Tuzingatie vile vile swala kwamba tuwache watoto wetu waipende dini kwa hikma na mawaidha mema, kwa maana tuzungumze nao kauli laini, kauli nzuri ambayo itaacha wao wavutiwe na hii dini, lakini pia sio kauli kali na kufoka ili waweze kuichukia dini au waikubali kwa lazima.
ربط الأبناء مع الصحبة الصالحة، لا بد أن نجمع الصحبة الصالحة لأبنائنا.
Na kuzingatia vile vile marafiki ambao ni marafiki wa wenetu, wa watoto wetu. Ni marafiki wapi ambao mtoto wako anakuwa nao sambamba muda mrefu, kuwachagulia marafiki ambao watakuwa ni wasaidizi katika dini yao.
الأمر الأخير أن نعرفهم أن هذا الدين لسعادة الإنسان في الدنيا قبل الآخرة.
Allahu akbar. Lazima tuwafahamishe ya kwamba dini hii sio kwa ajili ya akhira, bali ni kwa furaha na starehe za mtu hapa duniani na kesho akhira.
ولذلك إذا تقبل الابن هذا الأمر سوف يسعى هو أو ليجلي أن يتعلم.
Naam. Sasa haya matatu au mangapi ambayo Sheikh ametaja, akiyakubali mtoto kwa dhati, bila shaka ataikubali dini na ataipenda.
بارك الله فيكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ أبناءنا من كل سوء
Amin, amin.
Amin.
وأن يجعلهم من الصالحين العاملين
Amin. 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 Wa yadan biyadin ila aljanna.
بيد الجنة.
Kun au sio?
Tuyafanyie kazi inshallah biidhnillah.
آمين آمين آمين.
Jazakallah khair.